Istai, Msichana Mwenye Kiburi Alimkanyaga Mama wa Bosi Wake Bila Kujua. Kilichotokea Baadaye Kilimshangaza. Kila mtu. Barabara zenye shughuli nyingi za Computer Village zilisimama. Wanunuzi walisimama katikati ya mazungumzo yao. Wafanyabiashara walikoma kubishana. Amelala kwenye saruji yenye vumbi, akilia kwa uchungu. Kulikuwa na mwanamke mzee. Kitambaa chake cha ankara kilichokuwa kimechakaa sasa kilikuwa na matope. Kilemba chake cha kichwa kilikuwa kimeparama, kikifunua nywele zenye mchanganyiko wa kijivu. Machozi yalimtiririka kwenye mashavu, si tu kutokana na maumivu ya mwili, bali kutokana na uzito mkubwa wa aibu ya hadharani. Amesimama juu yake kulikuwa na msichana mchanga akiwa na jaketi jeupe safi, suruali za designer na viatu vya stiletto ambavyo havikustahili kuwa kwenye barabara hizi za machafuko. Miwani yake mikubwa ilionekana sura za watu walioshangaa, lakini si hatia ambayo ingestahili kuwa katika macho yake. Mikono imesalabiwa, sauti ikijaa dharau, alitamka maneno ambayo baadaye yangembomoa maisha yake. Kama unapenda hadithi zinazobadilisha maisha, subscribe sasa na upige kengele ili usipoteze sehemu ijayo ya hadithi hii ya kushangaza. Tafadhali like video hii na share na marafiki zako. Hebu tufikishe watu 10,000 wa kwanza, uwe mmoja wao. Wakati ujao, mwanamke mzee, jua nafasi yako kabla hujagusa mali za watu. Unadhani kila mtu yu katika ngazi yako. Wewe ni muuzaji wa mtaani tu. Msichana mchanga alimdhihaki, akiinamia chini kama mwindaji anayezungumza na mawindo yake. Jina langu ni Folake Ogundimu. Mimi ni mkurugenzi mkuu wa masoko katika TechFlow Dynamics. Umesikia kuihusu? Bila shaka hapana. Familia yako yote pengine haifanyi kile ninachotumia kwenye chakula cha mchana. Mwanamke alimkodolea jicho akiwa ameshangaa na ukatili huo. Ninafanya kazi katika kampuni kubwa ya programu nchini Afrika Magharibi, Folake aliongeza, akipunga nywele zake za Brazilian akigeuka na kwenda zake katikati ya umati wa watu. Watu walining'inika kwa mshangao. Simu zilinasa kila sekunde. Kijana mmoja aliharakisha kumsaidia mwanamke aliyeanguka asimame. Mama, uko sawa? Aliuliza kwa upole, akipangusa vumbi kutoka kwenye nguo zake, lakini Folake hakujali. Alikuwa tayari anaelekea kwa duka la vifaa vya elektroniki, akili yake ikizingatia kununua MacBook Pro ya hivi karibuni kwa mradi wake wa wikendi. Alichokijua, ambacho hakuna mtu katika soko lile lenye msongamano aliyekijua, ni kwamba mwanamke aliyemvunjia heshima alikuwa Mama Adunni, mama mpendwa wa Adebayo Adejumo, mwanzilishi bilionia na mkurugenzi mkuu wa TechFlow Dynamics. Na kufikia asubuhi ya Jumatatu, ulimwengu wake ungebadilika kabisa. Wired. Miezi 4 kabla hapo, Folake Ogundimu alikuwa na ndoto daima. Alizaliwa katika njia nyembamba za Ajegunle. Alikuwa katika jengo la Face Me I Face You, ambapo faragha ilikuwa anasa na ndoto mara nyingi zilizama katika umaskini, lakini Folake alikuwa tofauti. Alikuwa na akili, msukumo na imani isiyotikisika kwamba alikuwa amewekwa kwa ukuu. Alipopata nafasi ya kusoma mawasiliano ya umma katika chuo kikuu cha Lagos kwa ufadhili wa nusu, bibi yake alilia kwa furaha. Mama yake aliuza ndizi zilizochomwa kando ya barabara. Alifanya kazi mara mbili ili kumtumia pesa. Ndugu zake wadogo walimwangalia kama alikuwa shujaa wao binafsi. Alikuwa na sababu zote za kubaki mnyenyekevu, sababu zote za kukumbuka mizizi yake. Lakini kila kitu kilibadilika siku aliyopokea barua pepe ya dhahabu kutoka TechFlow Dynamics. Si nafasi yoyote, bali mkurugenzi mkuu wa masoko katika kampuni ya teknolojia yenye umaarufu zaidi nchini Nigeria. Mshahara wa tarakimu 6, gari la kampuni, ghorofa ya anasa katika Victoria Island, na upatikanaji kwa ulimwengu ambao wanafunzi wengi wa masoko wangeweza kuota tu. Mafanikio yalimpiga kama dawa ya kulevya, na alikuwa amelewa na furaha hiyo. Kwanza, alisimama kutembelea nyumbani mara kwa mara, akidai alikuwa na shughuli nyingi na mikutano ya kimkakati. Kisha alisimama kutuma pesa kwa familia yake mara kwa mara, akisema anahitaji kuwekeza katika picha yake. Alibadilisha mabasi ya danfo kwa safari za Uber, alibadilisha chakula cha ndani kwa mikahawa ya bei ghali katika Ikoyi, na alijiunga na mazoezi ya aina ya juu katika Lekki, ambapo alikutana na mamilioni ya wachanga wa Lagos. Hivi karibuni alikata uhusiano na marafiki zake wa zamani kutoka chuo kikuu. "Ninyi watu mnanirudisha nyuma," alimwambia mwenzi wake wa chumba cha zamani wakati wa mazungumzo yao ya mwisho ya simu. "Mimi niko katika ngazi tofauti sasa." Hakusalimu tena majirani zake au kutambua walinzi wa usalama katika ofisi yake. Badala yake, alitembea kichwa juu, mkoba wa designer ukipeperushwa, tayari kumkumbusha mtu yeyote aliyethubutu kumkaribia, "Unajua mimi ni nani? Ninafanya kazi katika TechFlow Dynamics." Checkers, Alhamisi jioni, tukio la sokoni ilikuwa jioni ya Alhamisi. Folake alikuwa amemaliza kuwasilisha kampeni ya mapinduzi ya mitandao ya kijamii kwa programu mpya ya kifedha. Timu yake ilikuwa imepiga makofi kwa ubunifu na utekelezaji wake. Adebayo, mkurugenzi mkuu wa ajabu ambaye hakumpata uso kwa uso, hata alituma ujumbe wa pongezi kupitia msaidizi wake. Saa 6:30 jioni, alichukua mkoba wake wa Prada, alitupa kadi yake ya ufikiaji kwenye mkoba wake na kuendesha Honda Accord yake laini kutoka ofisi ya Victoria Island, muziki wa Afrobeat ukipiga kupitia vipaza sauti. Alikuwa na hamu ya kupata wali wake wa kukaanga na kuku wa kuchomwa unaompendeza, na hakuna aliyofanya vizuri kuliko Mama Kimi katika soko la Computer Village. Alipark gari lake katika eneo salama na kuingia katika soko lenye msongamano akiwa na mavazi yake ya biashara, akionekana kabisa si mahali pake miongoni mwa wafanyabiashara na wanunuzi wa kawaida. Alipokuwa akinanga kupitia vibanda vya msongamano, akipuuzia salamu na kusukuma watu, mtu fulani alimgusa mfuko wake kwa bahati mbaya. "Samahani binti yangu," sauti laini ya mwanamke mzee katika kitambaa cha rahisi na blauzi, akibeba sinia la karanga kwenye kichwa chake ilikuja. "Tafadhali, sikukusudia kukugonga." Macho ya Folake yaliaka kwa hasira. "Usiniguse," alipiga kelele, akijiondoa kwa nguvu. Lakini mwanamke, akijaribu kuomba msamaha tena, alinyosha mkono wake. "Binti yangu, tafadhali msamehe mwanamke mzee." Umati ulianza kukusanyika wakati sauti ya Folake ilipoanza kupaza. "Wewe ni kichaa? Uligusa mkoba wangu wa designer. Je, ninaonekana kama mtu yeyote katika ngazi yako?" Bila onyo, alimkandamiza mwanamke mzee kwa nguvu. Mwanamke aliyumbayumba nyuma, sinia lake la karanga likitawanyika alipoanguka chini kwa kishindo chenye maumivu. Watu walichochewa. Mtu mmoja alipiga kelele. Wengine walipiga kelele, "Unawezaje kumtendea mzee hivyo?" Lakini Folake hakuhisi majuto. Alisimama juu ya mwanamke aliyeanguka na kutamka maneno ambayo baadaye yangembomoa kila kitu alichokuwa amefanyia kazi. "Mimi ni Folake Ogundimu, mkurugenzi mkuu wa masoko katika TechFlow Dynamics, kampuni kubwa ya programu nchini Afrika Magharibi. Kizazi chako chote hakitaelewa maana ya hilo." Statin, Sesakai, Tabastino. Aligeuka na kwenda zake, akimwacha mwanamke katika vumbi. Lakini wakificha katika umati, simu nyingi zilikuwa zimerekodiwa tukio lote. Na kufikia alfajiri, video hiyo ingekuwa kila mahali. Mwanamke aliyekandamizwa na kuvunjwa heshima polepole aliamka na msaada wa wageni wema. Alipangusa nguo zake, akakusanya karanga zake zilizotawanyika na kutoweka kimya kimya katika umati. Ambacho hakuna mtu aliyekijua ni kwamba mwanamke huyu huyu atakuwa akiketi katika chumba cha mkutano huko Victoria Island, akiwa amevaa nguo za designer na mapambo ya almasi, akijiandaa kukutana na msichana mchanga aliyethubutu kumvunjia heshima. SARS. Jumatatu asubuhi, ziara ya ajabu. Saa 8 asubuhi ya Jumatatu, milango ya kioo ya TechFlow Dynamics ilifunguliwa kuonyesha mgeni asiyetarajiwa. Alivaa gauni zuri la lace la bluu la kifalme ambalo lingemeta chini ya taa za ukumbi. Hatua zake zilikuwa na ujasiri, uwepo wake wa amri, mapambo ya almasi ya masikioni yakichukua mwanga alipokuwa akienda, na nywele zake za fedha ziliandaliwa kikamilifu katika rundo la kisasa. Alijibeba kwa neema ya kifalme na nguvu ya kimya ya mtu aliyezoea heshima.
Habari ya asubuhi mama, naweza kukusaidiaje? Msaidizi wa ukumbi aliuliza akisimama mara moja. Mwanamke alitabasamu kwa joto. Habari ya asubuhi mapenzi, nipo hapa kumwona Adebayo Adejumo. Tafadhali mwambie mama yake anataka kumwona. Maneno yalipiga kama radi mama yake. Msaidizi wa ukumbi alisita, akifikia simu kwa mikono inayotetemeka. Ndiyo mama. Mara moja mama. Juu, ghorofa ya 20 katika ofisi yake ya kona inayotazama bonde la Lagos, Adebayo Adejumo alikuwa akikagua ripoti za robo wakati katibu wake alibisha. Bwana, kuna mwanamke chini anayesema ni mama yako, anataka kukuona haraka. Adebayo aliangalia juu akiwa na wasiwasi. Mama yangu? Hakuwa amemtarajia Mama Adunni hakuzoea kutembelea ofisi yake bila kupiga simu kwanza. Alipendelea maisha yake ya utulivu, biashara yake ndogo ya biashara, shughuli za kanisa, mtume juu, alisema, wasiwasi ukiingia katika sauti yake. Milango ya elevator ilipofunguka na mama yake alipotoka akiwa amevaa mavazi yake mazuri. Wasiwasi wa Adebayo ulizidi. Alionekana mzuri, lakini kulikuwa na kitu katika macho yake, maumivu yaliyochanganyika na azimio. Mama, alisema akimkumbatia. Ni nini kimekuja hapa? Kila kitu kiko sawa. Aliketi kwa uzuri kwenye kiti cha ngozi upande wa meza yake. Niko salama mwanangu, lakini ninahitaji kumwona mmoja wa wafanyikazi wako binafsi. Mfanyikazi? Adebayo alikunja uso. Mfanyikazi yupi? Folake Ogundimu. Jina hilo halikuwa na maana ya pekee kwake, lakini kitu katika toni ya mama yake kilipiga kengele za hatari. Alibonyeza kitufe cha intakamu. Tafadhali muulize Folake Ogundimu aje ofisini kwangu mara moja. Tersar, ukweli unadhihirika chini. Folake alikuwa akionyesha iPhone yake mpya kwa wenzake wakati simu hiyo ilipokuja ofisi ya CEO sasa. Alitabasamu kwa ujasiri. Naona, niliwaambia vipi watu, naenda sehemu, labda unafuzi mwingine unakuja. Alirekebisha jaketi yake, aliangalia vipodozi vyake na kutembea kuelekea elevator kama alikuwa akitembea kwenye zulia jekundu. Alipobisha na kuingia katika ofisi ya CEO, tabasamu lake lilikuwa lingara. Habari ya asubuhi bwana, alisema kwa furaha, kisha akageukia mwanamke mzee mzuri. Habari ya asubuhi mama. Lakini usemi wa Mama Adunni haukuweza kusomwa. Adebayo aliashiria kuelekea mama yake. Folake, huyu ni mama yangu, aliuliza kukutana na wewe hasa. Macho ya Folake yalifunguka kwa msisimko. Wow, ni heshima gani kukutana na wewe mama. Nina msisimko sana. Tumekutana hapo awali, Mama Adunni alisema kimya kimya. Folake alicheka kwa wasiwasi. Sidhani hivyo mama. Bila shaka ningekumbuka kukutana na wewe. Mama Adunni aliingia katika mkoba wake na kuchomoa simu yake. Alibonyeza skrini na kuigeuzia Folake. Video ilianza kucheza. Kulikuwa na Folake sokoni, wazi kama mchana, katika nguo zake za biashara na miwani ya jua. Unadhani kila mtu yu katika ngazi yako? Wewe ni muuzaji wa mtaani tu. Jina langu ni Folake Ogundimu. Mimi ni mkurugenzi mkuu wa masoko katika TechFlow Dynamics. Familia yako yote pengine haifanyi kile ninachotumia kwenye chakula cha mchana. Kisha kulikuja kukandamiza, kuanguka, aibu. Uso wa Folake uligeuka mweupe, miguu yake ilijikuna. Alishika kingo ya meza kwa msaada. Hapana, hapana mama, tafadhali. Sikujua ni wewe, nilifikiri ulikuwa tu, ni maana tu. Tu nini? Mama Adunni aliuliza kwa utulivu. Muuzaji wa kawaida wa mtaani. Mtu ambaye si katika ngazi yako. Adebayo aliangalia skrini ya simu kwa mshtuko, kisha Folake, kisha mama yake. Ulimkandamiza mama yangu. Sauti yake ilikuwa ni manong'ono tu. Bwana tafadhali, naomba sana msamaha, nilifanya kosa, sikujua. Hukujua nini? Mama Adunni alisimama pole pole. Hukujua nilikuwa binadamu. Hukujua ninastahili heshima ya msingi. Ulidhani ilikuwa inakubaliwa kumvunjia heshima mwanamke mzee kwa sababu ulidhani alikuwa maskini. Folake alianguka magotini, machozi yakimtiririka. Tafadhali nisamehe. Nitafanya chochote. Nitaomba msamaha hadharani. Adebayo alibonyeza intakamu yake.
Usalama, tafadhali njoo ofisini kwangu na mwite HR. Tafadhali bwana, Folake alilia, kazi hii ni maisha yangu. Familia yangu inategemea mimi. Nilifanya kosa moja. Kosa moja. Sauti ya Adebayo ilikuwa baridi. Ulimvamia mama yangu, ulimvunjia heshima mwanamke mzee. Ulitumia jina la kampuni hii kuhalalisha ukatili. Hiyo si kosa, ni tabia. Ndani ya dakika chache, usalama ulifika. Kuanzia sasa, Adebayo alitangaza, sitisha ajira ya Folake Ogundimu, ondoa upatikanaji wote, safisha kituo chake cha kazi. Usalama ulipokuwa ukimfuata Folake anayelia nje, Mama Adunni alimwita sishtaki. Si kwa sababu siwezi, bali kwa sababu nataka ujifunze. Una kipaji, lakini moyo wako umepotea na kiburi. Labda kuanguka huku kutakufundisha maana ya kweli ya mafanikio. Sekor safari ya toba na mafunzo. Habari zilienea kupitia TechFlow Dynamics kama moto wa porini. Kufikia mchana, kila mtu alijua. Wengine walining'inika kwa mshtuko, wengine walitikisa kichwa wakijua. Wote walikuwa wameona kiburi cha Folake kikiendelea kuongezeka kwa miezi. Gari lake la kampuni lilirejeshwa kabla hajaweza hata kuomba rehema. Upatikanaji wake kwa ghorofa ya Victoria Island ulisitishwa. Alipokuwa akitoka kwenye jengo la ofisi lenye kung'aa, akiwa bado katika mshtuko, jua la Lagos lilikuwa tofauti, kali zaidi, lisingekubali. Hakuweza hata kumudu teksi kwenda nyumbani. Aliketi katika kituo cha basi akiangalia akaunti yake ya benki 470 naira. Hiyo haingeficha hata nusu ya kodi ya mwezi ujao kwa ghorofa yake ya bei ghali. Kwa mara ya kwanza kwa miezi, alichukua basi la Danfo aliyebanwa kati ya abiria, harufu ya jasho na moshi wa gari ikimzunguka. Hatimaye alielewa alichopoteza. Si kazi tu, bali ubinadamu wake. Sehemu na ngumu zaidi haikuwa kupoteza hadhi au pesa, ilikuwa kupiga simu mama yake jioni hiyo. Mama, nimepoteza kazi yangu. Nini kilitokea, binti yangu? Folake hakuweza kujiletea kueleza ukweli. Wao walisema sikuwa mfano mzuri tena, lakini mama yake alikuwa tayari ameiona video. Katika enzi za mitandao ya kijamii, habari zilisafiri haraka, hata mpaka Ajegunle. Folake, mama yake alisema kwa huzuni, je, hii kweli ndio uliokuwa? Tarashkarear, majuma magumu. Majuma yaliyofuata yalikuwa ya jehanamu. Maombi ya kazi hayakwenda popote. Video iliyoenea ilimfuata kila mahali. Meneja wa HR walitambua uso wake, jina lake. Hakuna mtu aliyetaka kuajiri mkurugenzi huyo wa masoko aliyemvamia mwanamke mzee. Alihama kurudi Ajegunle, kwenye jengo lile lile lenye msongamano alilojaribu kukimbia. Chumba chake cha zamani kilikuwa kidogo zaidi kuliko zamani, kuta zikimzunguka ndoto ambazo zilikuwa zimekuwa majivu. Ndugu zake walimuangalia kwa kuchanganyikiwa na kukatishwa tamaa. Bibi yake, ambaye alikuwa amesherehekea mafanikio yake, sasa aliomba kwa kimya kwa ukombozi wake. Kiburi huja kabla ya kuanguka, mama yake alisema kwa upole jioni moja walipokuwa wakishiriki chakula rahisi cha wali na mahuzi. Lakini kuanguka hakimaanishi huwezi kuamka tena. Miezi ilipita. Folake alichukua kazi yoyote aliyoweza kupata, kuingiza data kwa 30,000 za naira kwa mwezi, kuuza huduma ya simu katika kibanda cha simu, hata kusaidia katika kituo cha chakula cha mama yake kando ya barabara. Kila kazi ilikuwa somo la unyenyekevu. Jioni moja alipokuwa akitembea nyumbani kutoka kazi yake ya kuingiza data, alimwona mwanamke maarufu Mama Adunni alikuwa akitoka kwenye kanisa dogo, akivaa nguo rahisi, akibeba mfuko wa vitu vya chakula dhahiri kutoka msaada wa hisani. Macho yao yalikutana. Silika ya kwanza ya Folake ilikuwa kukimbia, lakini kitu fulani kilimfanya asimame. Habari ya jioni mama, alisema kimya kimya. Mama Adunni alisita, akimchunguza. Unaonekana tofauti. Nimepoteza kila kitu. Kazi yangu, ghorofa yangu, kiburi changu nilistahili. Mwanamke mzee alikuwa kimya kwa muda. Unafanya nini sasa? Chochote ninachoweza kupata. Kuingiza data, kusaidia mama wangu kuuza chakula, kujaribu kukumbuka nilikuwa nani kabla sijakuwa mtu huyo. Na ulikuwa nani kabla?
Folake alifikiri kuhusu hilo. Mtu ambaye aliwahi kusaidia majirani zake, mtu ambaye alishiriki chakula chake cha mchana na wanafunzi ambao hawakuweza kukimua, mtu aliyetuma nusu ya pesa yake ya ufadhili nyumbani kusaidia familia yake. Mama Adunni alitikisa kichwa polepole. Mtu huyo bado yupo, alipotea tu kwa muda. Nafasi ya pili. Miezi 6 baadaye, Folake alipokea simu isiyotarajiwa. Bi Ogundimu, hii ni kutoka TechFlow Dynamics. Tuna nafasi huru katika idara yetu ya kufikia jamii, nafasi ya ngazi ya kuingia. Je, una nia ya mahojiano? Moyo wa Folake ulipiga. Ndiyo mama, ndiyo, nina nia sana. Mahojiano yalikuwa katika jengo lile lile ambalo alikuwa amefanya kazi hapo awali, lakini aliingia kupitia mlango tofauti, mnyenyekevu, mwenye shukrani, amebadilika. Paneli ilijumuisha meneja watatu ambao hakuwajua, na mwishoni mwa meza, Mama Adunni, tuambie kuhusu wewe mwenyewe, mhoji mkuu alisema. Folake alitoa pumzi ndefu. Miezi 6 iliyopita, nilikuwa mtu tofauti. Nilikuwa na kiburi, mkatili, na nilitenganishwa kabisa na maadili yangu. Nilifanya kosa baya ambalo kilinigharimu kila kitu. Lakini kupoteza kila kitu kulinifundisha ni nini kinachohusika kweli. Kutendea watu kwa hadhi bila kujali wao ni nani au wanatoka wapi. Kwa nini tukulajiri? Mhoji mwingine aliuliza. Kwa sababu naelewa inaonaje kuanguka. Na sasa nataka kutumia maisha yangu kusaidia wengine kuinuka. Mwisho wa mahojiano, Mama Adunni alizungumza. Jukumu la kufikia jamii linahusisha kufanya kazi na wauzaji wa mtaani, wafanya biashara wadogo na wajasiriamali katika masoko ya ndani. Ungekuwa unawasaidia kupata teknolojia na mafunzo. Je, una raha na hilo? Folake alitabasamu, akifikiri kuhusu biashara ya mama yake kando ya barabara. Uzoefu wake wa hivi karibuni wa kunyenyekea. Mama, hiyo ingekuwa kamili. Wale ni watu wangu, ndipo ninapotoka. Wiki moja baadaye alipata kazi. Kazi yake ya kwanza ilikuwa kuunda programu ya ujuzi wa kidijitali kwa wafanya biashara wa soko katika Computer Village, soko lile lile ambalo alivunjia heshima mwanamke mzee anayeuza karanga alipokuwa akitembea kupitia vibanda hivyo vya kawaida akiwa amevaa nguo rahisi na kubeba vifaa vya mafunzo. Wauzaji walimkaribia kwa joto, wengine walimtambua kutoka video iliyoenea, lakini waliona kitu tofauti sasa: unyenyekevu, heshima, malezi ya kweli. Dada, umebadilika, mfanyabiashara moja alitambua. Ndiyo, Folake alijibu. Ilibidi nianguke ili nijifunze jinsi ya kusimama vizuri. Kila Ijumaa alitembelea kituo cha chakula cha mama yake, akisaidia kuhudumia wateja na kukumbuka anatoka wapi. Ndugu zake walimwangalia tena, si kwa sababu ya cheo chake cha kazi, bali kwa sababu ya alichokuwa amegeuka. Dar. Mwaka mmoja baadaye, mafunzo ya mwisho. Mwaka mmoja baadaye, katika tukio la kila mwaka la jamii la TechFlow Dynamics, Folake alisimama mbele ya mamia ya wamiliki wa biashara ndogo aliyowafundisha na kuwasaidia. Mwanamke mwenye hekima aliniwahi niambia kwamba kuanguka hakimaanishi huwezi kuamka tena, alisema akimwangalia Mama Adunni katika hadhira. Wakati mwingine tunahitaji kupoteza kila kitu ili kupata kinachohusika kweli. Tunahitaji kuanguka ili kujifunza jinsi ya kuinua wengine. Baada ya tukio, Mama Adunni alimkaribia. Umekuwa mtu ambaye ulitakiwa kuwa daima. Asante kwa kunipa nafasi ya pili, mama. Sikupi nafasi ya pili, mwanamke mzee alitabasamu. Wewe uliipatia. Ulichagua kubadilika, kukua, kutumikia. Ndivyo nafasi za pili zilivyo kweli, si zawadi, bali machaguzi. Folake alipoenda nyumbani jioni hiyo katika gari la kawaida kwenda ghorofa rahisi, kwenda maisha yaliyojengwa kwenye unyenyekevu badala ya kiburi, alitafakari safari yake. Alikuwa amepoteza kazi yenye hadhi lakini akapata kusudi lake. Alikuwa amepoteza kiburi chake lakini akapata ubinadamu wake. Muuzaji wa mtaani alikuwa amemfundisha somo la thamani zaidi kuliko yote. Mafanikio ya kweli si kuangalia wengine chini, ni kuwainua juu. Kila mtu anastahili hadhi, kila mzee anastahili heshima, na kila kuanguka kunaweza kuwa msingi wa kuinuka juu zaidi kuliko hapo awali. Waraisas. Miaka 2 baadaye, utumishi unaendelea. Soko la Computer Village lilikuwa na shughuli nyingi kila asubuhi ya Jumamosi katika kituo kidogo cha mafunzo kilichowekwa kati ya vibanda vya elektroniki. Wafanya biashara walikusanyika kwa makumi kwa masomo ya ujuzi wa kidijitali. Folake alikuwa akiendesha vikao hivi kwa miaka 2 sasa, akiwafundisha wauzaji wa soko jinsi ya kutumia simu mahiri kwa biashara, jinsi ya kukubali malipo ya kidijitali, jinsi ya kuwafikia wateja mtandaoni. Mwalimu Folake. Mama Kemi, mwanamke aliyeuza wali wa kukaanga ambao Folake alikuwa akinunua wakati wa siku zake za kiburi, alimwita. Mwanangu anataka kujifunza kompyuta pia, je, anaweza kujiunga? Bila shaka mama, mlete wiki ijayo. Wafanya biashara walipokwisha kutoka, wakizungumza kwa msisimko kuhusu kusanidi akaunti za biashara za WhatsApp, Mama Adunni alitokea mlangoni. Je, madarasa yanaendaje? Aliuliza. Vizuri kuliko nilivyowahi kufikiri. Tumewafundisha zaidi ya wafanyabiashara 500 mwaka huu. Biashara zao zinakuwa, watoto wao wanajifunza teknolojia. Inahisi kama athari halisi. Mama Adunni alitikisa kichwa kwa ridhaa. Unajua, Adebayo aliniambia kitu cha kuvutia jana. Ni nini? Bodi inataka kukupandisha usimamie idara nzima ya maendeleo ya jamii. Folake alisita akiwa anapanga vifaa vyake. Mama, niko mahali ambapo ninahitaji kuwa. Cheo hakihusiki tena. Kazi ndiyo inayohusika. Sasa unazungumza kama mtu anayeelewa mafanikio ya kweli. Nje, jua la Lagos lilipiga soko lenye shughuli nyingi kwa nuru ya dhahabu. Wauzaji wa mtaani walihesabu mapato yao ya siku. Watoto walikimbia kati ya vibanda, na mdundo wa kazi ya uaminifu ulijaza anga. Folake alitembea kwenda kwa Honda Civic yake ya vitendo inayoweza kununuliwa, iliyonunuliwa kwa pesa iliyopatikana kupitia huduma badala ya ubinafsi. Alipokuwa akiendesha kupitia barabara za kawaida, simu yake ililia kwa ujumbe wa maneno kutoka kwa mama yake: "Nina fahari ya wewe, binti yangu. Chakula cha familia kesho." Alitabasamu, akikumbuka wakati mialiko rahisi kama hiyo ilionekana chini yake sasa ilikuwa kipengele muhimu cha wiki yake. Kwenye taa ya trafiki, alimwona mwanamke mzee akijitahidi na mifuko mizito ya vitu vya dukani. Bila kusita, alipark na kumsaidia kupakia katika teksi. "Mungu akubariki, binti yangu," alisema kwa shukrani. "Karibu, mzee." Neno binti halikusikika tena kama matusi, lilikuwa ukumbusho wa nafasi yake katika familia ya binadamu iliyounganishwa, yenye wajibu, mnyenyekevu. Alipoenda nyumbani, Folake aling'ong'ona sala ya shukrani. Alikuwa amepoteza kazi iliyolisha ubinafsi wake na kupata kazi iliyolisha roho yake. Muuzaji wa mtaani alikuwa amemfundisha somo kuu zaidi kuliko yote: sote tumeunganishwa, sote tunastahili hadhi, na wema ni kipimo cha kweli cha mafanikio. Wakati mwingine lazima tuanguke ili tukumbuke jinsi ya kusimama kwa kweli. Wakati mwingine lazima tupoteze nafsi zetu ili kupata tunayopaswa kuwa. Na wakati mwingine mtu anayetufundisha somo la kina zaidi ni yule ambaye hatutegemei kujifunza kutoka kwake. Arsh. Hitimisho. Mafunzo ya kudumu. Soko linaendelea na shughuli, mafunzo yanaendelea kuduwi. Na mahali fulani huko Lagos, kijana mwingine anajifunza kwamba mafanikio bila unyenyekevu si mafanikio kabisa. Ni kiburi tu kinachongoja kuanguka. Hadithi ya Folake ni ukumbusho wa nguvu ya toba, huruma na nafasi ya pili. Ni onyo kwamba jinsi tunavyowatendea wengine, hasa wale tunaofikiria ni chini yetu, inaonyesha utu wetu wa kweli. Katika ulimwengu ambao mafanikio mara nyingi hupimwa kwa mali, vyeo na hadhi ya kijamii, hadithi hii inatuonya kwamba kipimo cha kweli cha mafanikio ni jinsi tunavyowatendea wengine, ni uwezo wa kukumbuka wapi tulitoka hata tunapofika juu. Ni ujasiri wa kuomba msamaha na kubadilika tunapokosea. Mama Adunni, kwa huruma yake na hekima yake, alituonyesha kwamba ukuu wa kweli haupo katika kulipiza kisasi, bali katika kutoa nafasi kwa wengine kukua, kwamba nguvu halisi haionyeshi kwa kudhalilisha wengine, bali kwa kuwaleta juu. Na Folake, kupitia safari yake ya kuanguka na kuinuka, alionyesha kwamba hatujashiwa na makosa yetu. Tunaweza kuchagua kubadilika. Tunaweza kuchagua kukua. Tunaweza kuchagua kutumikia. Mafunzo muhimu: 1. Unyenyekevu ni ufunguo wa mafanikio endelevu. Kiburi kinaweza kukupandisha haraka, lakini unyenyekevu ndio utakaowezesha kubaki juu. 2. Tenda kila mtu kwa hadhi. Hatufahamu maisha, changamoto au hadhi ya kweli ya mtu mwingine. Wema unapaswa kuwa kawaida yetu. 3. Usisahau mizizi yako. Mahali ulipotoka kunafanya sehemu ya ambaye wewe ni. Kukikumbuka kuna kuweka umenyenyeke na una rehema. 4. Mafanikio yanapimwa kwa jinsi unavyowatendea wengine. Mali na vyeo vinaweza kupotea, lakini athari unazowaachia watu inadumu. 5. Hatujaishi na makosa yetu. Toba ya kweli na kubadilika kwa tabia kunaweza kufungua milango mpya na kutupatia nafasi za pili. 6. Wazee wanastahili heshima. Bila kujali hali zao za kiuchumi au kijamii, wazee wanastahili kutendewa kwa hadhi na heshima. 7. Kuanguka kunaweza kuwa baraka iliyofichwa. Wakati mwingine tunahitaji kupoteza kila kitu ili kupata kinachohusika kweli na kukua katika njia muhimu. Soko la Computer Village linaendelea kuwa ishara ya maisha, mahali ambapo njia za watu wote za tabaka tofauti za kijamii zinakutana, ambapo mafunzo yanafundishwa na ambapo maisha yanabadilika moja kwa moja. Na kwa kila kijana mwenye kiburi anayefikiria mafanikio yanawapa haki ya kuwatendea wengine vibaya, kuna hadithi ya Folake, kumbukumbu ya kwamba tunachopanda ndivyo tutakavyovuna, na kwamba unyenyekevu na huruma ni njia ya kweli ya ukurumisho. Je, umependa hadithi hii? Tafadhali subscribe, like na share ili kusaidia wengine kujifunza mafunzo muhimu haya. Andika comment chini na utuambie ni somo gani kubwa zaidi umelipata kutoka kwa hadithi ya Folake. Mungu akubariki.